Mimi nafikiri kwa hapo ndo narudi papa kwenye mifumo. Unajua makocha wengi, mimi sasa hivi niko pale Difaa, nimefika tu siku ya kwanza. Mwalimu ameniona, ameniambia wewe Yanga ulikuwa unacheza pembeni, lakini mimi naona unakuchelewesha. Jinsi alivyoniambia.
Bwana wewe.
Mimi niko naona kuchelewesha kwa sababu muda mwingi wewe ndio ulikuwa unafika golini kuliko striker kama striker.
Hao ambao wako kati.
Kwa hiyo mimi nikamwambia okay, wewe mwenyewe utaangalia mimi sehemu gani inanifaa. Akasema mimi nitakutumia katikati. Ikawa mtihani kwangu kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kucheza, japo sio mara ya kwanza, hata nikiwa Yanga nilikuwa nacheza, lakini sio namba 9 kama namba 9. Nilikuwa nacheza winga lakini naingia ndani. Kwa hiyo hapa nakuja kukutana na mfumo mwingine na nimekutana na watu wa pale wengi mastika warefu. Hamna mfupi kama mimi. Nikiangalia wenzangu wote wana height kubwa. Mimi nina mwili mdogo, nikasema hapa nitaweza, lakini nikasema kwa sababu mimi nimekuja kutafuta na nina kipaji hapa mimi sito give up.
Ndio.
Kwa hiyo nikajituma na nikaonesha mechi zangu za kirafiki, tulicheza mechi za kirafiki kama 10 hivi. Huwezi amini zile mechi 10 mimi nikafunga goli 13. Kwa hiyo akastuka mwalimu akaona, sinaona mimi nilikwambia wewe unakuchelewesha.
Katika mechi 10.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi nakuchezesha steka na utakuwa unacheza steka.
Okay.
Na nikiangalia 8 za Morocco mabeki, hakuna beki mfupi. Umeona mabeki wote wana miili, yani wote wana miili warefu. Lakini nikaweza ku adapt faster na nikaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi hata winga nacheza, katikati nacheza, winga yote ya kushoto ya kulia nacheza. Hata ukiangalia mfumo wa timu ya taifa hapa nikirudi nyumbani.
Timu ya taifa, yeah.
Tena anachezesha pembeni, sio katikati.
Kwa hiyo sasa
Lakini hata Etienne akiamua tena, najua anatusikiliza hapa kocha, unajua uzuri kocha, akiamua sababu kuna pengo pale katikati, kwa mfano kama hiyo John Bocco na nini sasa hivi majeruhi na nini, akasema bwana Msuva simama hapa na Mbwana unasimama.
Ndio,
Yeah, inategemea tu na mfumo tutakavyocheza. Kwa hiyo yeye anapenda tu kuchezesha watatu hapa juu. Kwa hiyo mimi natokea huku kama ni Idi au yoyote ile na Samatta anakuwa katikati. Kama Samatta atasogea mimi nitakuja hapa kwenye place yake. Kama mimi nitatoka Samatta atakuja.
Na utakuwa comfortable kabisa, una enjoy kucheza pembeni na katikati.
Yeah, Katikati.
Sports Arena.